Yes, kutoka Sudani, timu ya Ayoma TV tukiwa bado tumekita kambi hapa ndani ya jiji safi kabisa la Khartoum. Kunapendeza namna hii. Yes, langu jina ni Nixon Bon Super Diego. Nyuma ya kamera anayesimamia matangazo haya ni Bruno Kalolela. Ndani ya Sudan, kilichotuleta huku ilikuwa ni kambi ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo imetamatika rasmi walipokuwa na michezo ya kirafiki walipopata mwaliko kutoka kwa wenyeji wao Al Hilal Sports Club. Yes, Simba ameweza kucheza michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki. Mchezo wa kwanza akicheza dhidi ya Asante Kotoko, wenyeji kutoka Ghana, wenyewe wakiita Ashanti Kotoko. Yes. Mchezo wa pili wakacheza na wenyeji wa hapa ndani ya Sudan kutoka Omdurman, Al Hilal Sports Club. Mchezo uliomalizika kwa Simba kupoteza kwa tofauti ya goli 1-0. Lakini tukaona isiwe tabu mara baada ya kumalizika kwa kambi ya wekundu wa Msimbazi ambao sasa wamerejea ndani ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania kujiandaa na maandalizi yao mengine kuelekea michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya kwenda kutupa karata yake ya kwanza kwenye mchezo wa kimataifa wa hatua za awali kombe la mabingwa barani Afrika. Tuko na wenyeji wetu ndani ya Sudani, tuko na wenyeji wetu kutoka ndani ya Khartoum. Kiongozi, uhali gani?
Ah, salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Wana salamu ya huku wanasalimiaje especially kwa mida kama hii? Salamu yao huwa inakuwaje?
Huko anaanza kwanza nasema salamu alaikum masaa alkhair. Alafu tajibu masaa nur.
Basi naomba uwasalimie wanaotutazama, wanafamilia wa Ayoma TV wanaotutazama kutoka nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Naomba uwasalimie salamu kwa lugha inayopatikana huko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masaa alkhair.
Namna hiyo kwa walioelewa natumai wameweza kuitikia huko walipo. Kikubwa ambacho tunahitaji kuangazia hapa leo hii tukiwa na mwenyeji wetu ni ile tofauti ya kisoka tulionayo nchini Tanzania na hapa ndani ya Sudani. Kumbuka tu kwamba Tanzania tuna vilabu viwili vikubwa sana, mapacha wa Kariakoo, watani wa jadi, nao si wengine ni Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Alikadhalika tunao Simba Sports Club ambao ni timu pekee yenye uwakilishi mzuri wa bendera ya taifa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Pia wana rekodi kadha wa kadha. Ikumbukwe tu kabla Young Africans kuchukua taji msimu uliomalizika, Simba walikuwa akilishikilia taji hili kwa misimu si chini ya minne. Ndani ya Sudan tunazo timu mbili kubwa. Kiongozi, kwa faida ya wanaotutazama, naomba kwanza ujitambulishe, jina lako ni nani, hapa ndani ya Sudan upo kama nani, unajishughulisha na nini, na utupe picha na utupe ile mandhari ya Sudani nzima ilivyo, kabla tujaenda kuziangazia timu ambazo zinaishikilia Sudani kwa huku.
Naam. Naam.
Kijiti ni chako.
Okay, sawa. Shukran lak. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii au fursa hii ya kuongea. Kwanza kwa majina naitwa Abu Talib Omar Muhammad, kwa jina maarufu wengi walinizoea wakiniita Abu. Kwamba mimi najishughulisha na nini? Mimi najishughulisha, kwanza nilikuwa nikisoma chuo. Baada hapo ya chuo nilijishughulisha na biashara zangu za hapa na pale, ambazo kwanza nilikuwa ni mtu ambaye anapokea wageni, hasa watu ambao walikuwa wakifanya kazi katika mashirika ya international ikiwepo kama watu wa UN. Kwa hiyo nilikuwa na kazi hizo, na baada ya hapo nilikuja baada, kwa sababu ubalozi ulivyofunguliwa, kwa hiyo nikaingia katika upande wa ubalozi pale, nikawa ni kama mfanya mtumishi wao pale, ambao niko ni kama local staff wa pale ubalozini.
Kwa hiyo hapa tunaye mwenyeji ambaye ni mtumishi wa ubalozi wa Tanzania hapa nchini Sudan.
Naam.
Yes. Kwa utambulisho huo hakika umeweza kupata picha kwamba tunazungumza na mtu wa aina gani.
Tunazungumza na mwenyeji ambaye ana sifa zipi ndani ya Sudani hapa. Tanzania ina picha gani hasa? Wana Sudani wenyewe wanaichukuliaje Tanzania? Wakisikia Tanzania wanapata picha gani hasa? Upo hapa kwa muda mrefu, unaweza ukawa unajibu sahihi kwenye hili.
Kwa kweli wa Sudani wakichukulia Tanzania na jinsi mimi niwahi kushiriki maonyesho tofauti tofauti, hasa tumefanya maonyesho ya Kitanzania ya Watanzania, na baadhi ya Wasudani pia wameenda Tanzania na wanavyochukulia Tanzania kwamba ni nchi ambayo iko tofauti, yaani ni nchi ambayo wao wakienda asilimia kubwa, kuna wengi wameenda wanafanya biashara zao kule, kuna wengine tena ndio hawaji tena, wanakuja wanasalimia tu. Tanzania kwamba wanasema ni nchi nzuri na watu wake ni watu wakarimu, watu ambao wana ushirikiano vizuri, na pia ni nchi ambayo ukiangalia wao wako huko jangwani, ni tofauti hata weather. Kwa hiyo sana sana pia wanafurahia ile weather ya Tanzania jinsi ilivyo ni tofauti na huku. Kwa hiyo wanasifia Tanzania kwamba ni nchi nzuri, nchi ambayo ina kijani tofauti na huku kwao walivyozoea, wao wamezoea kama jangwa.
Naam, tuelekee kwenye soka sasa, ambayo ndio dhima kubwa ya haya mahojiano yetu ya siku hii ya leo. Nyumbani Tanzania tuna Simba, Yanga, vigogo wa soka nchini. Sasa hivi kuna Azam FC, wapo Geita Gold, ziko timu nyingi ambazo nazo zimejipambanua kwa ukubwa wake ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Naomba tueleze ndani ya Sudani timu kubwa huku ni zipi? Yaani timu zenye ushindani mkubwa ndani ya Sudani ni zipi hasa?
Kwa hapa Sudani kuna timu mbili ambazo ni maarufu zaidi ambazo zina upinzani kama Simba na Yanga, ambayo ni El Merreikh na Al Hilal. Kwa hizo ni vilabu ambavyo viwili vina upinzani mkubwa sana kiasi kwamba siku hiyo wakicheza mji wote unachangamka. Wanapata kwamba leo kuna mafahari wawili wanashindana, na hivi vilabu vyao vyote viko na Omdurman. Omdurman ni iko unavuka Nile, White Nile, na hapa tulipo ni Khartoum. Kwa hiyo vilabu viko nje ya Khartoum ambayo ni Omdurman, na Omdurman hiyo iko ndani tena ya Khartoum. Lakini kama wilaya nyingine kama tunavyosema Temeke, kuna Kinondoni, kuna Ilala.
Kwa upande wa mafanikio pengine kati ya vilabu hivi viwili, kilabu kipi ambacho kina mafanikio zaidi kwa namna ambayo wamejikusanyia makombe na ukubwa walionao ndani ya Sudan?
Ilikuwa ni El Merreikh ndio ilikuwa na mafanikio makubwa zaidi, lakini kwa hivi sasa tunavyoongea hivi, yani ina maana sasa ni Al Hilal ndio wako juu, na hii yote ni kutokana na itilafu katika kilabu ile. Kuna mambo ya mtafaruku kidogo. Ni kama vile tunavyoona Simba na Yanga. Kwa hiyo sasa hivi tukiongelea Simba na Yanga, kwa sasa hivi Yanga yuko juu, lakini kipindi cha nyuma hapo tulikuwa ni Simba. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yanatokea katika mambo ya vilabu. Kwa hiyo nachosema kwamba au nilichojifunza, kumbe vilabu navyo kukiwa na matatizo huo vinashusha timu kurudi nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Al Hilal ndo wako juu.
Vilabu vya nyumbani kwa maana ya Simba pamoja na Yanga ni vilabu ambavyo vinashabiana. Pengine utupe picha halisi utofauti ama wanafanania wapi hasa kati ya vilabu hivi?
Ama utofauti wa kati ya vilabu viwili ni kwamba kilabu cha Al Hilal kwanza inamilikiwa na mtu.
Ndio.
Al Hilal mtu binafsi ni tajiri.
Mtu binafsi.
Ni kama tunavyosema Azam inamilikiwa na mtu binafsi.
Ndio.
Ama Al Hilal ni kama vile kilabu ya Yanga vile ambayo haimilikiwa na mtu binafsi. Kwa hiyo ndio utofauti wa kati ya vilabu viwili. Sawa.
Kati ya Al Hilal na Al Merreikh.
Al Merreikh
Al Hilal yenyewe inamilikiwa
na mtu mmoja, na mtu.
Al Merreikh
Yani Al Merreikh hii ni kilabu kama ya wananchi yani.
timu ya wananchi.
Yeah.
Na kwa namna ambavyo huwa wanapokutana ndani ya ligi kuu hapa Sudan, atmosphere inakuwaje? Yaani huwa kunakuwaje ile pressure vuguvugu kuelekea mchezo wenyewe husika, huwa panakuwaje ndani ya Sudan na mashabiki wa vilabu hivi viwili inapofika muda sasa dabi hii hapa, mwitikio wao unakuwaje kulinganisha na mwitikio wa vilabu vyetu vya nyumbani?
Kwa kweli mwitikio timu hizi au mafahari wawili hapa wanapokutana siku hiyo, kwanza kama nilivyoelezea mwanzo kwamba mji wote kunakuwa mpaka mtaani, yaani utasikia ni kelele tu mpaka mtaani ile mechi inapokuwa inachezwa, na pia wana uitikio mkubwa zaidi kiasi kwamba kutokana na vile viwanja vyao huwa vinajaa mpaka sehemu za kukaa zinakuwa hazipo. Alafu pia wana upinzani ambao ni wa hali ya juu sana, ambao kiasi fulani wakati mwingine mpaka inakuwa ni fujo tupu, kwa sababu wana upinzani wa hali ya juu sana. Unaona? Kwa hiyo naona kuna utofauti kidogo na kwetu pamoja, lakini washabiki wapo wengi, lakini sidhani kama wote wanajituma sana katika uwanja.
Tanzania tunaamini kwamba tuna mashabiki wanaopenda sana mpira. Picha ikoje ndani ya Sudan?
Picha ya Sudani, tuseme kwamba wao wana ile kitu tunaita pamoja, watu wanashabikia timu za nje, lakini wana ile kitu tunaita uzalendo. Yaani una uzalendo ambalo ni wa hali ya juu sana kuhusiana na timu zao. Pamoja hata kama watakuwa wanashabikia timu za nje, lakini bado wana ule uzalendo wa timu zao. Kwa hiyo ikitokea basi wanakuwa wako mbele zaidi katika hiyo mechi.
Naam, hiyo ni picha ambayo tumeipata kuhusiana na vilabu hivi viwili pendwa zaidi hapa Sudan. Hapa tunaizungumzia Al Merrikh pamoja na Al Hilal, tukiweka mzani kulinganisha na Simba pamoja na Yanga, ikiwa ni vilabu navyopendwa zaidi nchini Tanzania.